Yes, karibu tuzungumze soka. Hapa anazungumza na Nasoro, tunazungumza vitu kadhaa wa kadhaa hapa. Tuachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma. Wanakukaribisha sana wewe ambaye unahitaji accommodation nzuri, chakula kizuri, unahitaji pia kumbi nzuri kwa ajili ya mikutano, kwa ajili ya starehe na sehemu nzuri ambayo ina location kali kwa ajili ya kupata picha, kwa ajili ya sherehe, swimming pool kubwa. Basi Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma, mtaa nyumba 300, wanakukaribisha sana siku hii ya leo. Nasoro, pia tuzungumzie kwenye swala la Ally Kamwe. Ally Kamwe amekuwa akizungumza sana mambo ya upande wa pili. Kwenu nyewe unahisi iko sawa?
Ally Kamwe kazi yake nini?
Msemaji wa klabu ya Yanga
Sawa, ana shida gani?
na connect kutoka kwenye klabu kuja kwenu mashabiki.
Kwani Ahmed Ally hatupondi sisi? Sana tuponda. Na yeye Ally Kamwe kwa ponda Simba ni swala la utani. Kama sisi Ahmed Ally anavyotuponda. Si ushaelewa? Ila mimi nasikitika kwa habari ya chini ya kapeti. Nasikia mwanetu anaondoka.
Habari hizo umezitoa wapi Nasoro? Yeah, yupo sana.
Habari zipo.
Alikuwa anajibu comment, yupo sana.
Hayupo sana yeye, ataongea yupo sana usoni sio rohoni. Kanjibai hamtaki Ahmed Ally. Hii tusifichane. Kwa sababu Kanjibai hamtaki Ahmed Ally, Ahmed Ally hamtaji Kanjibai. Ila mimi namsii Kanjibai. Katika mtu anaipromo Simba na anaibeba Simba mabegani wakati mgumu, hakuna kama Ahmed Ally.
Hivi kwa nini mashabiki wa Yanga mmekuwa ndo namba moja kuliongelea hilo?
Ahmed Ally mtu wa watu. Subiri basi.
Nimeona mashabiki wengi wa Yanga.
Subiri basi. Mimi namzungumzia Ahmed Ally. Ahmed Ally haitetei Yanga. Ahmed Ally anaibeba mabegani. Hata kuna muda mwingine viongozi wa Simba wanaona noma kwenda uwanjani. Ahmed Ally anaibeba timu anakwenda nayo. Kuna kipindi hapa kilikuwa Simba wakati mgumu sana mzunguko wa kwanza. Ahmed Ally kwa peke yake haonekani kiongozi. Anaibeba mabegani. Pili, Ahmed Ally mtu wa mpira. Ahmed Ally anaweza anapita na gari hapa. Mimi silipo kwa miguu. Akamwona mtu wa Yanga akasimama akaleta utani. Ndio fair play ya mpira. Wewe Kolo vipi? Shwari, shwari, huyo kaondoka. Kuna wengine walikuwa wasemaji Simba wakiwaona watu wanaona kama vile wao wanaiongoza dunia. Leo hii hawapo, wanatafuta nafasi hii kurudi. Susho, kwa sababu tunamzungumzia Ahmed Ally, yeye msemaji wa Simba ila anajua fair play. Kuna watu hapo waliongoza hizi timu shehe wangu, walijiona wao Mungu watu au manabii.
Wenyewe ndo mtetezi wa Ahmed Ally.
Sisi sio mtetezi, sisi tumeongelea. Wakitaka kumngoa mngoe, wakitaka kumwacha wamwache. Ila kwenye mpira, kwenye dabi ya Simba na Yanga, ujue Ally Kamwe na Ahmed Ally wamekuja kuongeza chachu na starehe ya football. Si ushaelewa? Wamekuja kuleta utani ni mwingi. Sawa, kwenye mpira tofauti na watu wa nyuma waliokuwepo. Si ushaelewa? Na wao ndo wamekuja kuchangamsha zaidi kwa sasa hivi. Sawa? Kwa hiyo lazima mmoja akitaka kuteleza, tukijua kabisa anataka kumanuliwa, lazima tuongee. Na Tanzania, unajua kanuni ya Tanzania kuna kitu kimoja. Ukiona inaongelewa, basi ujue imo.
Kwamba kule anaweza siwemo.
Oh, tusubiri msimu uishe.
Sasa kwa upande wa msemaji wenu vipi? Tumeona akitoa za chini, hajataja timu yoyote, yeye amesema kuna sehemu mishahara imechelewa. Na nikaona Ahmed Ally kwenye hilo amejibu akiwa kwenye video anaonekana anakula senene akisema kwamba ambao
Hii kabla ya msemaji wetu. Ujue sasa hivi kuna wachambuzi. Ujue mimi na ndo maana sasa ujue shida ya Tanzania sasa hivi. Ujue wachambuzi wapo kimaslahi zaidi kuliko kuchambua mpira.
Kitu gani unataka kumaanisha na sio?
Kwa sababu hii habari mimi wa kwanza kuna mchambuzi nilimuona aliposti kwa Simba haijalipa mishahara. Sio mimi sikuliongelea. Sikuliongelea kwa sababu kuna kitu kimoja ujue. Lazima mwenyewe kwanza ufikirie. Ujue hata mchambuzi aliposti sijui alifikiria akili yake, sijui aliwaza au akaenda akatoa.
Yaani kiufupi au kupenda kile ambacho umesema.
Sio sijapenda. Ila kwa sababu gani? Timu kama ya Simba. Umeelewa? Simba ujue sasa hivi ndio inamkimbiza Yanga kwenye ubingwa. Si ndio sahihi? Simba kaachwa pointi 2. Kama Simba kaachwa pointi 2, hivyo viongozi wa Simba nia na mazumuni ya sasa hivi wanapambana, wanataka wapate nini? Ubingwa.
Kwa hiyo wewe inakuingia akilini kwa viongozi wa Simba hawajalipa mishahara wachezaji. Kwa mfano wewe Ali, mimi nakuuliza Babu Ali. Hivyo Simba sasa hivi inasaka ubingwa chini juu. Damu na jasho. Sawa? Hivyo watakuwa tayari kukosa kuwalipa wachezaji? Au waende kusaka ubingwa, wanasakaje ubingwa? Kama ni kweli basi viongozi wa Simba hopeless. Kama ni kweli viongozi wa Simba hawajalipa wachezaji wao, basi viongozi wa Simba hopeless. Sababu huwezi timu unaenda kugombea ubingwa. Unaendaje kugombea ubingwa wachezaji hawajalipa? Na ndio maana nakwambiaje, mimi siliungi mkono na wala sifikirii kama viongozi wa Simba eti hawajalipa wachezaji wao mishahara. Mimi kichwani ningi.
Nasoro, tumalizie kwenye hili. Nimeona kuna mwana Yanga mwenzenu bwana ametoa ushauri, amesema kama sisi tuna uwezo wa kuchanga pesa tukailipia klabu faini, na kweli hilo iko kitu bwana mnafanya, si ndio? Kama tuna uwezo wa kumchangia mchezaji faini, tunaonaje tuweke mchango tuichangie klabu yetu nunue Irizar? Yaani nyewe wenyewe wana Yanga mnunue Irizar.
Ujue akili ni nywele, kila mtu ana akili yake. Si ushaelewa? Akili ni nywele, kila mtu ana akili yake. Ukitaka Irizar ya 2024 B1
Irizar 2024.
24. Ukitaka 25 26 B1.5. Si ushaelewa? Ila kama ukitaka kama hii ya wenzetu 700 800 unapata. Kama tuchangishane kama hii ya wenzetu haina shida. Ila kama unataka quality kama ya Azam, umeona Azam ile B1 2024. Ile B1. Ila ukitaka hii 2000, 2007, 2008, 17 utapata kwa bei hiyo tu, uchangishane. Ila akili ni nywele, kila mtu ana zake.
Kwa kiufupi umenijibu kuitafuta Irizar kwa michango yenu hamwezi.
Utaipataje B1.5 kwa michango? Michango inakuwa miaka mingapi?
Si wana Yanga mnajisifu ni matajiri?
Hiyo hela ndefu. Sisi tunaweza kuchanga milioni 50, milioni 100. Sio kwenda huko. Si ushaelewa? Sisi tukimaliza ligi. Tunataka GSM endelee kutujengea uwanja wetu umalizike basi. Swala la gari lolote tutatembelea kwanza uwanja.
Gari sio issue kwenu.
Sasa wewe unaenda kununua gari nyumba ya kulala una? Wewe una akili timamu au mweu?
Lakini ukiangalia thamani ya uwanja ni hela nyingi kuliko gari.
Ndio nakwambia sasa. Mimi sio wale wanaenda kununua gari wanakaa nyumba kupanga. Si ushaelewa?
Kila mtu anakuwa na mipango yake.
Mimi kwanza tajiri tumwache ajenge uwanja. Huwezi ukaenda kumwambia tajiri eti atununulie gari au tuchangisha tununue gari, upo nyumba ya kupanga. Yaani unakuwa kichwani huna akili, unataka gari ya kifahari alafu unakaa nyumba kupanga.
Yeye hajasema kwamba tajiri anunue gari, kasema tuchange hela zetu wenyewe.
Ndio maana huwezi ukachanga kwenda kununua gari na wakati huna nyumba kulala. Watoto wa mjini sisi tunakuita mshamba. Kwanza pata nyumba kulala.
Uwanja wenu thamani yake shilingi ngapi?
Samani naambiwa kama B200.
200.
Yeah.
Gari
Gari nimekwambiaje ya 2025 26 B1.5.
kipi rahisi ukifanya hapo?
Sasa rais, sisi tunataka gari, tunataka uwanja. Huo rais unaotaka, sisi tunataka uwanja. Tunataka tukimaliza ligi uwanja uendelee. Si ushaelewa? Haya masuala ya gari baadaye mpaka tupate uwanja sisi. Yaani nyumba kulala una utake gari. Wewe utakuwa huna akili.
Baadaye lile la zamani limechakaa sana.
Acha tutumie hilo hilo. Kwani gari na ubingwa bora nini? Mimi nikuulize swali. Gari na ubingwa bora nini?
Bingwa ni bora zaidi.
Bora ubingwa. Sasa sisi tutashangilia ubingwa, wao watashangilia gari. Si ushaelewa? Sisi wana Yanga tutashangilia ubingwa, wao waje washangilie gari. Kuna tofauti kati ya shabiki wa Yanga na shabiki wa Simba.
Neno lolote la mwisho Nasoro, nini ambacho naambia mashabiki wenzako?
Neno la mwisho mimi narudia vile vile, mashabiki wa Yanga ni wagumu kwenda viwanjani. Hizi mechi tano sisi tunataka mashabiki wa Yanga waje viwanjani, sio kukosoa. Si ushaelewa? Na wale mamluki wabaki kwenye timu zao wanazopenda. Yanga sasa hivi gari imejaa.
Mamluki kama nani?
Simtaji mtu, nikisema mamluki watu wanamjua. Nikisema mamluki watu wanawajua. Lakini nilikuwa ujue, sikiliza. Tanzania ukizaliwa ni timu mbili tu. Uwe Simba au Yanga.
Sasa wewe ukisema mimi naama, hizi timu uami kama kabila. Kabila unahama, si ndio? Ila ukoo hauami. Kwa hiyo hizo timu kama ukoo huwezi kubadilisha ukoo.
Unamaanisha wanaovaa pengine jezi ya Simba afu wanakuja kushangilia mechi ya Yanga? Hamwataki.
Ha?
Unamaanisha wachezaji wanaovaa jezi za Simba wanakuja, wale mashabiki wanaovaa jezi za Simba wanakuja kwenye mechi za Yanga hamwataki.
Ndio maana nikakwambiaje? Sisi sasa hivi hatutaki mamluki. Ujue mtu huwezi kubadilisha ubini wako. Si ushaelewa? Ndio sawa na Simba na Yanga. Wewe huwezi ukawa Simba hapo baadaye ukaja kutuambia wewe Yanga. Kitu hicho hakiwezekani, akiingia akilini. Baki unakobaki. Huku gari ishajaa. Na pili, usijiite shabiki wa Yanga, usijiite mwanachama wa Yanga kadi hujalipa. Kalipe kadi yako, alafu ujiite mwanachama wa Yanga. Na je, kaingize kadi yako, inasoma malipo? Kama isomi malipo basi wewe sio mwanachama wa Yanga. Wewe ni shabiki.
Mimi nikushukuru sana Nasoro.
Asante.
Eh bana, hivyo ndivyo ambavyo tumezungumza mambo mengi sana na Nasoro. Umesikia kile ambacho amekisema kwa upande wake. Mimi nikiwa na Nasoro, wewe ni watatu ambaye unaweza kutuachia komenti yako hapo ikaa vizuri kabisa, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Bana, udhamini mkubwa sana tunapewa na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma. Unapofika mkoa wa Dodoma hivi sasa, basi sehemu sahihi ambapo unaweza kupata accommodation nzuri, chakula kizuri, ukapata sehemu ambayo unaweza kupata vinywaji vizuri kama mocktail, cocktail, basi ni pale Brand Hotel. Lakini pia wana kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano, kwa ajili ya vikao. Basi pointi ya msingi, ukifika Brand Hotel pale kila kitu kitakuwa vizuri kabisa, lakini utachagua accommodation kwa vile ambavyo unahitaji kwa viwango tofauti tofauti, na mandhari yao ni nzuri kabisa kama unavyoiona hapo kwenye picha. Tembelea Instagram kupitia @brand_hotel na wanapatikana Kisasa pale mtaa nyumba 300 mkoa wa Dodoma.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.